Maandalio ya moyo ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa. Ukisoma maandiko yako vizuri, maandiko yasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu ya ulimi hutoka kwa Bwana. Mungu hawezi kukupa mpaka ameridhishwa na moyo wako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Anasema mimi Mungu huangalia moyo hata kumpa kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Kwa hivyo Mungu anataka kwanza utangulize moyo ili aangalie ni nini anafaa kukupa. Aangalie kama unastahiki kupata kile ambacho ni hitaji yako kabla haujatanguliza mahitaji yako. Watu wengi huwa wanatanguliza mahitaji kabla hawajatanguliza moyo. Lakini Mungu anataka aangalie moyo wako, unafaa upate hiki ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu akikupa baraka alafu ukakosa maandalio ya moyo, ujue kwamba hiyo sio baraka umepewa, lakini umepewa laana. Maandiko yasema kwenye kile kitabu cha Mithali 10 na mstari wa 22. Maandiko yasema ya kwamba baraka za Bwana utajirisha na wala asichangamani na majuto. Kila baraka ambao uko nayo lakini unajutia kwa nini uko nayo. Ndio uko na hii gari lakini unajutia hii gari imeua watoto wote wako. Hii gari uko nao lakini hauna mafuta, hauna parking. Inakutia huzuni. Uko na baraka lakini ile baraka inafanya uhuzunike kwa nini uko nayo. Hii gari imefanya ukapoteza watoto wako, yani ukawatoa kafara. Ujue kwamba hiyo baraka uliipata kwa sababu haukuwa na maandalizi ya moyo. Mungu akikupa baraka, characteristics ama tabia ya baraka ya Bwana ni kwamba baraka ya Mungu kitu ya kwanza huwa inatajirisha na haichangamani na majuto. Kwa hivyo baraka yote ambao utapata lakini hauna maandalizi ya moyo, ujue kwamba hiyo baraka ni laana hata kama imetoka kwa Mungu. Ndio maana utaona kwamba shetani mara nyingi kwa wale ambao wameingia kwenye vikundi vya siri, tuseme kama Freemason, Illuminati, wale wameingia kwenye vikundi mbalimbali. Wale watu wanafunguliwa macho, wanaonyeshwa kitu ambacho Mungu hakutaka wakione. Wanapata vitu ambavyo Mungu hakutaka kwanza wavipate kule wakati. Labda wangepata huko mbele, lakini muda sio sahihi wa kupata hizo vitu. Wakati ule Adamu na Hawa walipokutana na shetani, aliwafungua macho wakaona kile ambacho Mungu hakutaka waone. Ndio maana Mungu anasema hao wanadamu wamefanana na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baraka ambazo si eti kwamba Mungu hataki kukupa, lakini muda bado haujafika. Maandalio yako ya moyo hayako sawa kiasi kwamba unafaa kupata kile kitu. Kwa hivyo ukipewa kile kitu ama ukipata zile baraka zitakuwa sio baraka lakini laana. Nataka uangalie wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanamulilia Mungu, wanamwambia tunataka mfalme ambaye tutaenda naye kwenye vita, mfalme ambaye tunaweza kwenda kwake. Mungu akamwambia sawa. Maana anamwambia Samueli, ujue hao wana wa Israeli hawajakukataa wewe Samueli, lakini wamenikataa mimi Mungu ili niwaongoze. Mungu akawapea Sauli. Mwisho wa siku, kwa sababu Sauli alikuwa ni mfalme lakini alikuwa hajaandaliwa. Ni mfalme ambaye alichukuliwa kwa ghafla bila kuwa ameandaliwa. Akaanza kuwatoza ushuru, akawatesa, vitu kama zile, akaanza kuchukua mbindi zao, akaanza kuchukua watoto wao wakawa watumwa, vitu kama zile. Lakini wao wenyewe wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa hawajajiandaa, mioyo yao ilikuwa imeandaliwa kuwa na mfalme, wakawa wako na shida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila baraka ambayo Mungu atakupa, lakini ile baraka ikue haujaandaliwa katika moyo wako, ujue kwamba hiyo sio baraka, lakini laana. Ndio maana nasema kwamba maandalio ya moyo ni sababu kubwa sana kwa nini watu bado hawajafanikiwa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 106 na mstari wa 15, maandiko yasema hivi: aliwapa walichotamani, ila alikondesha roho zao. Wajua, Kwa Mungu kuna njia mbili ambazo Mungu anatumia ili kumpa mtu chochote anachokihitaji. Njia ya kwanza huwa tunaita perfect will of God, yaani mpango wa Mungu kabisa. Mungu ameridhia kukupa hiki kitu kwa sababu anaona unastahili kuwa nacho. Lakini kuna permissive will of God, pale ambapo wewe mwenyewe umeng'ang'ania kuwa na hiki kitu, lakini Mungu akikuangalia anaona kwamba hauna maandalizi ya kutosha ya kupata hiki kitu. Kwa hivyo anaamua akupe tu. Akikupa anajua hiki kitu kitakuja kutesa. Amekupa huyu mchumba, lakini huyu mchumba hajamuandaa kiasi kwamba mnaweza kuishi pamoja. Amekupa hii gari, lakini anajua kwamba hufai kuwa na gari kwa huu wakati, umri wako hujatosha, ama moyo wako ama maandalio ya moyo wako hayajafikia sawa kiasi ya kupata hiki kitu. Kwa hivyo umekipata, lakini kinaangikwa kuwa laana. Ndio maana utaona kwamba Solomoni, ndio maana utaona kwamba Yusufu ni kijana ambaye alikuwa anapendwa sana Yakobo baba yake. Mungu akaangalia, anaona huyu Yusufu ameota ndoto ama nimemuotesha ndoto ya kwamba atakuja kuwa mfalme, lakini anapendwa na baba yake, anadekezwa, yani anabebwa vizuri na baba yake kiasi kwamba babake hawezi akamfundisha namna ya vile ambavyo atakuwa mtawala. Ikabidi akaenda akampeleka jela. Badala ya kupelekwa katika ufalme aende kuongoza, akapelekwa jela kwanza ili aandaliwe kuja kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho unaweza ukakihitaji kutoka kwa Mungu, lakini Mungu akiangalia moyo wako, akikuangalia kwa huu wakati, akikuangalia kwa jinsi vile ulivyo, anakupeleka kwenye mateso kwanza, anakupeleka kwenye maandalizi kwanza. Ukimuuliza Yusufu jela alikuwa anafanya nini, hawezi akajua alikuwa anafanya nini. Lakini baadaye ukichanganua maandiko vizuri, utakuja kuona kwamba Mungu alikuwa anamuandaa ili kuja kuwa mtu wa maana katika maisha. Alikuwa anamuandaa ili kuja kuwa mfalme, maana mfalme sio mtu ambaye amelegea legea. Mfalme sio mtu ambaye alikuwa anataka amtoe katika mazingira ya babake, maana babake alikuwa anampenda, amuandae vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasoma kwenye kitabu cha Zaburi 100 na mstari wa 6 na mstari wa 116, 106 na mstari wa 15. Maandiko yanasema ya kwamba aliwapa walichotamani, ila alikondesha mioyo yao. Ile neno alikondesha roho zao inamaanisha kwamba ule moyo wa wale watu ulikuwa ni mdogo kiasi kwamba huwezi ukaakomodate baraka mingi zaidi, hauwezi ukaakomodate watu wengi zaidi. Na ujue kwamba ukiwa umezingirwa na watu, ujue kwamba kila mtu anakujanga akiwa na fursa, yaani kila mtu ni fursa katika maisha yako. Kwa hivyo hawa watu wakang'ang'ania, wakamwambia Mungu, tunataka utupe, lakini Mungu akawapa, ila akakondesha roho zao. Ina maana kwamba akafanya mioyo yao ikawa haiwezi ikaakomodate vingi zaidi, akafanya mioyo yao ikawa haina uwezo wa kubeba baraka zaidi. Maandalio ya moyo. Wakati mwingine Mungu anaonyesha upendo wake kupitia kwa kukunyima kile ambacho unakihitaji. Maana anaona kwamba akikupa hiki kitu kitakuwa ni laana kwako, kitakuwa ni changamoto kwako. Ama akikupa hiki kitu kwa huu wakati, atakuwa amekondesha moyo wako kiasi kwamba moyo wako utashindwa kuaccommodate vingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho utamuomba Mungu alafu ukose kukipata, aidha ukose kukipata kwa wakati ama kichelewe, ama Mungu akatae kabisa kukupa, ujue kwamba Mungu anajua kwa nini hajakupa. Kuna umuhimu wa kujua vitu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiona mtu ambaye baraka inamfanya kuzuazua, ujue moyo wake hauko kwa Mungu, lakini uko kwa hiyo baraka. Na hicho ndio kitu kile ambacho Mungu ana avoid sana, kwamba ubebwe na baraka badala ubebwe na Mungu. Yaani baraka ifanye inakuondoa ama inakuswipu inakuondoa kwa Mungu. Ndio maana Mungu kwanza anakuandaa ili ukuwe mzito kuliko baraka, ukuwe na uwezo wa kuibeba hiyo baraka kabla hajakupa hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu hawezi akafanya kama ni perfect will of God kama moyo wako haujamridhisha akakupa hicho ambacho unakihitaji. Sijui kama naelewa, mnanielewa.
Najua hili kulikubali sio rahisi vile,